Kuna story yenyewe inamuhusu Bi Dangote. We know kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea kati ya familia ya DiamondPlatnumz, Zari. Unajua mambo mengi sana yamehappen. Zari Hassan ameandamwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya kauli yake ya kuona kama watoto wa kibongo eti kwamba hawajui ngeli alafu wamekaa eti ni mandondocha. Unajua story fulani hivi ambazo yeye alizungumza kwenye Insta Live na kila mtu alisikia na masikio yake mawili. Moja kati ya clip ambazo zilikuwa zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi bana, kama design fulani hivi alipo, of course hatua itakuwa zimechukuliwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini Zari aliweza kushare na sisi picha ya Nillan, akaandika kabisa kwamba ni moja kati ya mtoto ambaye atakuja kuwa milionea sana. Ameanza kumtabiria mtoto wake mapema kabisa, ikionyesha kabisa kwamba anajiaminisha kwamba katika watoto wote walioko kwa DiamondPlatnumz, Nillan ndiye mtoto wa kipekee kabisa ambaye atakuja kuwa mtoto ambaye anamiliki mamilioni, atakuja kuwa mtoto star. Na amezungumza kabisa kwa jinsi ambavyo alikuwa ametupia muonekano wake, jinsi ambavyo alikuwa amevaa, kweli ametokelezea, amepiga pamba, amekaa freshi. Hayo mapozi sasa ndo hatari, and that's why mdada Zari akaandika kabisa kwamba ni moja kati ya mtoto ambaye tumsubiri kwa mara, mambo ambayo atakuja kuyafanya kwa baadaye atakuwa ni mambo makubwa ambayo hatukutegemea. Of course watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na hicho ambacho alikiandika mama yake, ila watu wengi wakadisi wakadai kwamba unafikiri hizo baraka basi zipo? Hazipo tena, kwa sababu alidisi watoto wa upande wa Ukubongo, na tunajua kabisa kwamba watoto wa Bongo ni hao hao kina Nillan jamani, kwa sababu baba yao ni Mbongo, so watoto watabaki kuwa tu upande wa baba kama ilivyo desturi ya Waafrika. Unaona, ndivyo ambavyo watu wamezungumza na comment zao. Lakini sasa Mama Dangote akaamua kuriposti bana, akariposti kile ambacho kimezungumzwa na Zari. Alafu alivyoriposti akamtishia Uncle Shamte jamani, akamtaarifu tu kwamba ajiandae kwa sababu mwenye mjengo sasa, mwenye mali anakuja ambaye ni Nillan. Unaona, ndivyo ambavyo Mama Dangote aliweza kumwandikia mume wake ambaye ni Uncle Shamte, akaandika: ujipange mzee, hapo unachimbwa biti na Prince Nillan ili uogope kwa sababu karibu anatimba Bongo. Unaona, afu akaweka kimoji cha bunduki. Kwa hiyo ikionyesha kabisa kwamba aliyokuwa anazungumza Zari ni kitu cha kweli kwamba watoto watakuja Bongo. Tulimsikia akisema kwa sababu baba yake amejibadilisha, amesharudi, ana ukaribu na watoto mzuri, ameamua kusanya watoto wake sasa hivi, na ndivyo ambavyo DiamondPlatnumz tuliona alikuwa anafanya vitu vingi sana na ukaribu umerudi kweli. Tumeona, tumenukuu kabisa kutoka kwa mama mzazi wa DiamondPlatnumz kwamba very soon Uncle Shamte ajiandae tu, ajipange kwa sababu Nillan mwenye nyumba yake Prince mwenyewe anakuja, na ndo kama hivyo, maana mamake ameshazungumza kwamba yeye ndo star, yeye ndo bilionea, kwa sababu hatujui pia vile ambavyo walikuwa wanapanga na DiamondPlatnumz, maybe akimzalia mtoto wa kiume atakuwa ndiye mmiliki, hatujajua, lakini ndivyo ilivyo sasa hivi bana, kwamba kila kitu kimeshawekwa na imeonekana kabisa kwamba Uncle Shamte anatakiwa ajipange. Mama Dangote kamtaarifu tu kwamba the owner, mmiliki pekee ambaye ni moja kati ya mtu ambaye atakuwa anasikilizwa, atakuwa anaangaliwa, the Prince of House anakuja very soon, kwa hiyo ajiandae na anatishwa. Ndivyo ambavyo amezungumza ili tu Uncle Shamte aweze kuogopa. Kwa hiyo hilo biti bana lilochimbwa ni moja kati ya biti ambalo ni la kikubwa kidogo, kwa sababu ndivyo ambavyo amezungumza Mama Dangote. Si ni kina nani basi tusikatae. Tunakumbuka kwamba Mama Dangote alishawahi kuzungumza mengi sana kuhusiana na Zari Hassan, lakini pia alishawahi kuzungumzia kuhusiana na hawa watoto. Na moja kati ya kitu ambacho kinamfanya Mama Dangote aweze kupata ule uhuru wa kuwaposti wajukuu zake ni kwamba hakuwahi kuzungumza kitu chochote kibaya juu ya watoto wa Zari, lakini kwa upande wa kumzungumzia Zari alimzungumzia na hakuwahi kumzungumzia vibaya, ikionyesha kabisa kwamba kweli kuna watu huwa wanadisi kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba moja kati ya wanawake wa DiamondPlatnumz ambao hawatakaa waanze kusemwa vibaya kwenye familia nzima ya DiamondPlatnumz ni Zari Hassan. Na hatujajua ni kwa nini, and we don't know kwa kweli ni nini hasa kinasababisha mpaka hawamzungumzii vibaya, wanamzungumzia tu pale ambapo wanaona kwamba hapa panafaa kumzungumzia Zari Hassan, lakini huwa hawaongezi chumvi wala hawapunguzi, wanazungumzaga ule uhalisia. Basi watu wengi sana wakaanza kudis kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii enzi hizo, wakati Mama Dangote alikuwa anamponda Sometimes tulikuwa tunaona kwenye ile vurugu za ngata lililotokea, mambo ya mganga sijui nini, alichamba kweli na tuliona kwenye mitandao ya kijamii. Na pia kwa Bi Tanasha Donna Oketch kuhusiana na Tanasha sijui kumblock Mama Dangote, kuwa block watu wa karibu wa Diamond Platnumz, hilo pia hawakuzungumzia kwa uzuri, kila mmoja alizungumza kivyake, lakini hawakumdis sana kama walivyomdis Mobeto. Of course tunajua kabisa kwamba Mobeto alikuwa tu ni imetokea tu kama dharura nini, akatokea mezani na Diamond Platnumz, lakini wale ambao walikuwa bana ni wake ambao rasmi wa Diamond Platnumz we know ni Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch. So imeonyesha bana Zari ndiye ambaye sasa hivi anashikilia usukani, ni moja kati ya mwanamke ambaye ukaribu wake na familia ya Diamond Platnumz inazidi kuiva, yani chemistry bana inazidi kupamba moto, mambo yanazidi kunyooka kama tunavyoona. Na nimekusogezea story kuhusiana na Mama Dangote enzi zile alikuwa hamdis kabisa Zari, na tumeona sana. Unajua moja kati ya kitu ambacho alikizungumza Zari kwenye mitandao ya kijamii ile siku ya Insta Live, alizungumza mambo mengi sana, and we know Mama Dangote ni moja kati ya mama pia ambaye ana mtoto. Ni kwa nini akakubali watoto wa kibongobongo nao waitwe hivyo, lakini hakuwahi hata kucomment wala kuzungumza chochote, na tuliona si Mama Dangote tu, familia nzima ambayo inamzunguka Diamond Platnumz hakuna aliyenyanyua mdomo kuzungumza chochote wala kucomment chochote kati ya vile vilivyozungumzwa na Zari Hassan. Ni watu wengine tu, watu baki mafans nini na watu wa kereketu ambao wao walizungumza kwa kuona ya kwamba ni heshima bana imevunjwa kwa namna moja ama nyingine, maana kuna watoto hata hawana hiyo mitandao ya kijamii, watoto hawana hatia, waliona hatia ni wale ambao wanazungumzaga. Lakini of course tujue kabisa kwamba ukisha choose kuwa celebrity umeshaamua kuwa socialite bana, lazima ufuatiliwe, lazima yazungumzwe yale yote ambayo unafanya kinyume na vile ambavyo watu wanajua haki za watoto na ubinadamu pia vile vile. Mimi nimekudondoshea hii story kuhusiana na Mama Dangote kuweza kuonyesha kabisa kwamba naye ana shauku bana, anatamani huyo Prince Nilani na Tiffah wafike hata leo, yani watimbe hata leo jamani. Watu wanawasubiri kwa hamu and you can't wait to see nini ambacho kita happen, nini ambacho kitaendelea pale ambapo hawa watoto watatimba tena kwenye jumba ambalo waliondoka takribani kama miaka 3 iliyopita waliweza kuondoka. So tunasubiri tuone je, itakuwaje, maana ni muda kwa kweli, miaka 3 sio mchezo, ni mingi sana. Maana ndio watoto hawa bana waliweza kuseparate pamoja na mshua nini fresh, na walikuwa wakiishi maisha ya furaha sana. Tulikuwa tunaona picha ambazo tulikuwa tunashare na Zari akionekana Tiffah anambembeleza Nilani, baba pembeni, mama pembeni. Ilikuwa ni moja kati ya familia fulani hivyo ambayo ilipendwa sana, lakini ikatokea hivyo wakaweza kuseparate, kila mmoja akachukua time yake. Kwa hiyo maisha ikawa yanaendelea fresh tu, lakini sasa hivi ukaribu umerudi. Tumeona kabisa mama mzazi wa baba wa watoto hawa ambaye ni bibi yake na Prince Nilani ameonyesha shauku ya kumsubiri mtoto wake mjukuu jamani, ambaye atakuwa ni moja kati ya Prince of the House, na amemweleza kabisa mume wake Uncle Shamte kwamba anatishwa, akae makini kwa sababu mapema sana Prince Nilani anakuja, alafu atakuwa tu ni mwendo wa kulindwa, maana ametuwekea kimoji cha bunduki. Kwa hiyo hatujajua atakayeshutiwa hapo ni Uncle Shamte ama ni kina Sia ambao tutataka kujua watoto wanalalaje, wanaenda wapi, wanakuaje, wanaishije, wanapendwa kiasi gani. Maybe itakuwa ni upande wetu, lakini kazi yetu bana ni kudondoshea mastori yote, na hii ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa maneno ambayo amezungumza Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz, maneno fulani hivi so amazing, baada ya kuriposti picha ambayo ameiposti Zari Hassan akiwa anamsifia mtoto wake kwa kuona kabisa ya kwamba ni star ambaye anakuja, na tukumbuke babake pia ni star na mama pia alikuwa star. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa tight kinoma noma. Tiffah anatengenezwa awe star, Nilani pia vile vile anaonekana atakuwa ni moja kati ya mtoto ambaye atakuwa ni tajiri sana, atakuwa ni moja kati ya mtoto star. Of course mambo yanazidi kuwa mengi, lakini tusubiri tu tuone, kwa sababu miaka hiyo 18 hata sio mbali. Ni very soon, very soon tutaona mabadiliko, tutaona vipi ambavyo itakuwa. Lakini watu wengi sana wana shauku ya kuwaona watoto wakitua Bongo, maana Zari alinukuliwa kwenye exclusive interview kipindi kile kwamba hawa watoto hawatakaa tena wakanyage Bongo, akaturusharusha roho kuhusiana pia na vile ambavyo alienda kwa mwanasheria akaamua kuwapa watoto uraia wa South Africa, kwa hiyo imefutwa Bongo, hamna tena. Alizungumza mengi sana, akasema watoto hawatakaa waje Bongo, vingi sana alivizungumza, lakini sasa hivi imekuwa kama design fulani hivi, amebadilisha mawazo, watoto watakuja Bongo. Tumeshanukuliwa kabisa na Mama Dangote, uthibitisho.
Yani kwamba tusubiri tu, maana mambo yanazidi kuwa moto. Prince of the House atatimba pale Madale na nyumba itakuwa na shamra shamra kibao. Pia Princess Tiffah mwenyewe atatimba pia vile vile Princess of the House, na tutaona mambo yatakuwaje. Una subscribe channel yako ya YouTube, una turn on kile kikengele ambacho kitakujia baada ya kusubscribe. Unaendelea kutouch na Bongo T kwa sababu East to East we all the best. Mimi ni Tetena wako Ania, na comment yako kuhusiana na hii story ambayo inamhusu Mama Dangote haswa na Uncle Shamte kwa ujumbe mzito ambao ametutolea kwa kututhibitishia kabisa ya kwamba Prince Nillan atakapotinga Bongo, basi pale kwenye House of Madale atakuwa ni yeye tu ndiye the king one, ndiye prince mwenyewe ambaye anamrithi baba. Nani anabisha, nani anakataa? Unadondosha tu comment yako, unasema kwamba mimi nabisha bana ama mimi nakataa. Pia kama una like unadondosha malike yako ya kutosha. Mimi ni Tetena wako Ania, na kesho nao pia ni siku. Bye bye.